Kuna watu hapa duniani wamejiwekea wenyewe kwamba nitaombewa, huyu ni kiongozi wetu atatuombea, huyu ni nani wetu atatuombea. Wako watu, yako mataifa ya namna hiyo, type za watu ziko hivyo. Ulimfanya Nabii Isa kuwa ni Mungu alafu akuombee. Kwanza yeye ni Mungu, umemfanya Mungu, anakuombea kwa nani? Na ndio Mungu mwenyewe. Mkubwa wetu huyu atatuombea. Mwingine Yesu atatuombea, mwingine mtume atatuombea. Hayatofaa maombi yale ya kufikirika kwamba kuna waombaji wataomba. Hamna. Wako watu kweli wataomba, lakini hisia zilizoko kwa watu wameshaweka huyu ana mamlaka ya kuombea. Kwa hiyo Allah anasema la tanfa'u shafa'atu, hayatofaa maombi yale ya kufikirika kwamba kuna waombaji wataomba. Hamna. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, wayasalunaka anil jibal, wanakuuliza kuhusu milima. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wanakuuliza wewe kuhusu milima, mwisho wake itakuwaje? Hii milima itakuwa kuwa vipi? Wanaouliza maswali ya milima walikuwa wao wana maswali mengi kuhusu kiyama, ni wapinzani wa kiyama, kuona kwamba kiyama ni jambo hakuna. Na kwa nini hataki kuwa lipo? Ni kwa sababu tu ya kukwepa maswali watakayoulizwa kuhusu dhulma. Mungu hakuabudiwa, watu wamedhulumiana. Kwa hiyo swala hili wakilitia kwenye akili, iko siku tutasimamishwa tuhukumiwe, ili bwana potezea. Kwa hiyo wanaona njia nyepesi ni kuhusu kupotezea. Sasa wakawa na maswali mengi mengi, itakuwaje watu wa tangu mwanzo huko mpaka wa mwisho wakusanywe pahali pamoja, itakuwa kuwa namna gani? Mungu anasema jepesi tu hilo. Sasa milima je, si itakuwa imezuia watu wengine wako huku, wengine wako huku, hawaonani na nini? Kwa hiyo na milima nayo ikaulizwa. Wanakuuliza kuhusu milima nayo itakuwaje? Watu wakisimama kwenye huo uwanja, si itakuwa wengine hawaonekani, wako mbali? Si ndio hivyo? Wamezuiwa, kuna vizuizi vya milima. Faqul, sema uambie, yansifuha rabbi, ataichangua changua Bwana wangu, nasfa, kuivuruga vuruga, pangua pangua kabisa. Kwenye sehemu nyingine namna ile ya kuivuruga akasema, wahumilatil ardu waljibalu fadukkata dakkatan wahida, itachukuliwa ardhi hii na milima yake ile ipondwe pondwe, dakkatan wahida, kishindo kimoja kama bomu kubwa limepiga. Fayaumaidhin waqa'atil waqi'a, basi siku hiyo ikiwa imeshapigwa namna hiyo, basi hapo kiyama kimefika, limekuja lile linalotakiwa kuja, limetokea lile linalotakiwa kutokea. Kwa hiyo Allah ataipangua pangua hii milima, ataivuruga vuruga, itakuwa ni kishindo kimoja imepondwa. Ikipondwa vumbi kubwa, itakuwa milima ionekane kama vile bonge la vumbi limepanda pamoja, mwisho yote limechanguka, moshi moshi, habaan manthura, vumbi tu limetapanyika angani. Kwa kawaida kishindo cha mwanzo sikitafanya vumbi linaonekana kama mlima mlima, bado liko pamoja linaonekana, lakini baadaye changuka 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 changuka, ni habaan manthura, hakuna kitu. Kwa hiyo milima itapanguliwa namna hiyo, itavurugwa namna hiyo. Fayadharuha, ataiacha Allah ardhi qa'an, uwanja safsafa, ulionyoka kabisa, papa mpaka huko uwanja umenyooka. Allah ataiacha ardhi yadharuha qa'an, ataiacha ni uwanja safsafa ulionyooka, unaona mwanzo mpaka mwisho. Na macho ya watu siku hiyo yanaona mbali kweli, kila mmoja atafanywa aone vizuri anayetakiwa kuona. Asiyetakiwa kuona ndo atashangaa, kwa nini ya Rabbi umenifufua kipofu? Kuna kesi yake ataambiwa. Lakini kuona, kuna kipindi cha kuona, fabasaruka lyauma hadid, kuanzia siku roho inatoka macho mtu yanaona kweli kweli, manake anaona vitu vilivyokuwa hata hawezi kuviona.
Imeeleweka hiyo? Roho ikianza kutoka tu siku ile, macho siku ile yanaona kuliko yalivyokuwa yanaona, kwa sababu yanaona vitu ambavyo unavifuata mbele, bali unaonyeshwa na vitu ulivyoviacha nyuma pia. Kwa macho siku ile yanaona vitu vingi sana, na huko ndo yatakuja kuona zaidi na zaidi. La tara fiha, hutoona katika ardhi hiyo siku hiyo, iwajan, bonde bonde, kupinda kwenda chini au kupinda kwenda ubavu, kwenda vyovyote, hakuna kitu kilichopinda. Lakini makusudi hasa jinsi ilivyo safu, hakuna bonde wala amta wala kichuguu, hakuna kwenda chini wala kupanda juu. Ardhi imenyooka tu. Taswira ni kwamba watu wanatakiwa waonane, kila kitu kionekane, udhaifu umejitokeza. Yaumaidhin, siku hiyo watu wote yattabi'una ad-da'iya, watakuwa wanafuata, yattabi'una wanafuata, ad-da'iya, kumfuata mwenye kuita. Kuna muhitaji anaongoza, mnatakiwa muelekee huku. Kwa hiyo watu wote yattabi'una ad-da'iya, watu wanakwenda sehemu moja kwa unyenyekevu, hakuna vingine. Yattabi'una ad-da'iya. Hapa duniani kuna daia huwa anaita watu, wanaweza wakafuata na wanaweza wasifuate. Kwa mfano kuna dai lisalati, si ndio? Anaita watu kwa ajili ya swala, Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala sala. Kuna wengine wanafuata, kuna wengine hawafuati. Lakini siku hiyo wote yattabi'una da'iya la iwaja lahu, huo mwito wake anaoita wala hauna namna ya kupinda. Huku duniani si kuna wakati unamwona mwadhini akiwa hana spika anafanyaje? Hayya ala sala, inabidi ageuke kidogo ili msikie nyote, si ndio? Hayya ala sala, na huku pia msikie. Kule siku ile ardhi imenyoka na muhitaji mwito wake la iwaja, hauna kwenda hivi wote, yani watu popote kila pahali unakwenda tu, hana haja ya kugeuka huko wala kugeuka huko. Kwa hiyo mwito unakuwa hauna kupinda kwa kukengeuka, na wenye kuitwa pia hawana pa kukengeuka vile vile, hawawezi kukwepa mwito huo wa kwamba wasiende. Ni dhullin, udhalili tu, hakuna vingine, kufuata tu. Sura ya udhalili inaonyesha hapo mbele hapo, wa khasha'atil aswatu, na zitakuwa nyenyekevu sauti, sauti za watu zote ziko chini, lirrahmani, kwa ajili ya Allah mwingi wa huruma. Watu wote kimya kwa kuogopa rahba, kile kishindo cha Allah mwingi wa huruma. Yani hata ikilazimika kuwa kuna kuzungumza, fala tasma'u illa hamsa, hutosikia ila sauti ya hams. Hams ni vipi vipi, mambo yako imekaa vipi hapa? Au hamsi ya miguu pia, wanavyotembea unasikia chwa chwa chwa, ni hiyo kwa kwa kwa, kinachosikika ni hiko, hakuna habari nyingine. Sauti hiyo kutakuwa leo vipi? Ni hiyo. Kwa sababu gani watu watakuulizana tumekaa siku ngapi? Hams, hakuna kuzungumza kwa nguvu. Ni siku ngapi hivi duniani? Bana, siku 10 tu. Nasikika ni siku 10. Wanaona 10, wamesema 10, wanasema ah, we bwana, hesabu kuipata vizuri, hebu muulize huyu jamaa huyu, eti tumekaa duniani siku ngapi? Jamaa anasema siku moja tu. Kwa nini mmoja akasema 10, mwingine akasema moja? Yaani wanaona wamepoteza, wamepata hasara tu. Siku 10 tulizokaa hatukufanya lolote, na hii moja yenyewe tuliiona ni moja pia, tulikuwa hata hakuna raha, hakuna chochote, imekwisha nayo. Kwa hiyo mazingira yatakuwa ni ya namna hiyo, yanatisha wote watu. Khasha'atil aswatu lirrahman, zimekuwa chini sauti kwa utukufu wa Allah mwingi wa huruma.
Khudu'a lirrahmani, unyenyekevu wa Allah mwingi wa huruma. Fala tasma'u, hutosikia, hutosikia siku hiyo. La tasma'u, fala tasma'u, hutosikia illa hamsa, ila sauti ya chini mno. Ikiwa mtu imemlazimu kusema, basi sauti ni ya kunong'ona. Yauma idhin, siku hiyo. Ndugu zangu, ikitajwa hiyo siku, lakini turudishe akili kidogo nyuma. Hiyo siku tangu ilipoanza ni hiyo hiyo. Imeeleweka? Tangu ilipoanza siku ile, kishindo kikianza hapa duniani, Ijumaa hiyo itakokuwa imeanza hiyo, kishindo kikaanza, basi hakuna ya pili, ndio inaendelea tu. Kwa hiyo inapotajwa siku hiyo, siku hiyo, siku hiyo, usije ukafikiri ni vipi, ni hiyo hiyo iliyoanza hii. Hakuna siku ya pili. Tuko vizuri? Hamna ya pili. Ikianza siku ya Ijumaa hakuna Jumamosi tena. Ni endelevu hiyo milele. Siku ndefu sana, hakuna ya pili. Haina mwisho. Inakaa kichwani vizuri. Siku tulizonazo sisi zinategemea kupinduka jua. Jua lenyewe hakuna tena. Hakuna jua. Sasa siku ya pili inakujaje? Bas, maisha ni mengine, mengine kabisa. Sio tuliokuwa tunayajua, mengine kabisa. Kila kitu kimebadilika. Yauma idhin, siku hiyo, la tanfa'u shafa'atu, hayatofaa maombi ya mwenye kuomba, kuombea, illa man adhina lahu rrahman, ila yule ambaye adhina lahu rrahman, amempa ruhusa hiyo Allah mwingi wa huruma ya kuomba. Kuna nini nyuma yake maneno haya? Maneno haya ni kwamba kuna watu hapa duniani wamejiwekea wenyewe kwamba nitaombewa, huyu ni kiongozi wetu atatuombea, huyu ni nani wetu atatuombea. Wako watu, yako mataifa ya namna hiyo, type za watu ziko hivyo. Tutaombewa bwana, kuna shida gani? Mkubwa wetu huyu atatuombea, mwingine Yesu atatuombea, mwingine mtume atatuombea. Ni sahihi, kuna kuomba kweli, wako watu kweli wataomba, lakini hisia zilizoko kwa watu wameshaweka huyu ana mamlaka ya kuombea. Tupo. Kwa hiyo Allah anasema la tanfa'u shafa'atu, hayatofaa maombi yale ya kufikirika kwamba kuna waombaji wataomba, hamna. Ila maombi yatakuwa kwa nani? Man adhina lahu rahman, yule ambaye Allah amempa ruhusa ya kufanya hivyo. Waradhiya lahu, na aridhike Allah kwa huyo mtu. Kaula, maneno atakayosema ni kwamba kumridhia huyo pia anayeombewa. Ni wazi huyo muombaji naye sio kama anaombea kila mtu tu. Kuna watu watakaoombea, watu waliomkubali kuwa yuko Mungu mmoja pekee na wakaamua kumtii, lakini wakateleza. Kuteleza kupo, mapungufu, lakini walikubali, wanamwabudu Mungu. Kwa hiyo huyu muombaji atakayepewa ruhusa anaombea watu wa aina hiyo. Ya Rabbi, mja wako huyu namuombea kwa yale mapungufu alionayo yale, radhiyallahu lahu, Allah ameridhika kwa huyo mwenye kuombewa. Lakini mtu tu hivi hivi tu kwa sababu alimtaka huyo atamuombea, hakuna habari. Na huyo mtu hataomba kwa watu wa namna hiyo. Ulimfanya Nabii Isa kuwa ni Mungu alafu akuombee. Kwanza yeye ni Mungu, umemfanya Mungu, anakuombea kwa nani? Na ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata ile itikadi inavunja vunja, inavunjana. Kuna watu wanasema atawaombea. Atawaombea kwa nani? Kwa Mungu. Lakini sasa na yeye ni Mungu. Inakuwaje hiyo? Au hamjui ya fikra hiyo kwamba mara yeye kuna Mungu, mara yeye mwenyewe ndio Mungu. Ni mtihani. La tanfa'u shafa'atu yawma idhin, siku hiyo, la tanfa'u shafa'atu, hayatofaa maombi ya waombaji wanaofikiriwa kuwa wataomba, illa isipokuwa man adhina lahu rahman, yule ambaye Allah mwingi wa huruma adhina lahu Amempa idhini, amempa ruhusa ya kuomba. Waradhiya, na akaridhika, lahu, kutoka kwa huyo mwenye kuombewa, qaula, yale maneno aliyosema muombaji. Ya'lamu, Allah anajua, ma baina aidihim, yaliyoko mbele yao viumbe. Viumbe wenyewe ndio sisi. Kuna wale wapinzani waliokuwa wanakataa kiyama, Allah anazungumza ya'lamu ma baina aidihim, Allah anajua yaliyoko mbele yao kuhusiana na nini kinachokuja huko kiyama kikoje. Wama khalfahum, na yale watakaoyaacha nyuma yao pia Allah anayajua. Mambo ya dunia yote atakuwa anayajua Allah. Wala yuhituna, wala haizunguki, bihi, kwake yeye hao watu, ilma, elimu yao kuzunguka, kumzunguka yeye Allah kujua chochote. La yuhituna bihi ilma, hao viumbe hawazunguki elimu yao kumzunguka Allah. Allah elimu yake imewazunguka wao, lakini elimu yetu sisi ni elimu tuliopewa ya viwango. Kwa hiyo sio elimu ya kuweza kumfikia mpaka kumjua Allah, kuzunguka habari zake na alivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anajieleza kwa utukufu wa namna hii. Subhanallah. Utukufu huu wa Allah ulivyo mkubwa, ahata bikulli shay'in ilma, kimezunguka kila kitu kukijua, anakijua kila kitu. Taswira ya Allah kukijua kila kitu, subhanallah, ni ukubwa mpana. Wakati mwingine Allah anazungumza na akili zetu. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani lolote linaloanguka wakati wowote popote, illa ya'lamuha, ila Allah analijua limeangukia wapi wakati gani. Wala habatin fi dhulumatil ardhi, wala hakuna punje yoyote katika giza la ardhi, punje yoyote iwe katika giza la ardhi popote. Wala ratbin, wala kitu kibichi chochote, wala yabisin, wala kikavu chochote, illa fi kitabin mubin, ila kiko kwenye maandiko, tena maandiko yenyewe wazi wazi, sio kama labda kwa kuwa vitu vimekuwa vingi basi vimechorwa chorwa, hapana, vyote hivyo fi kitabin mubin. Subhanallah, jani lolote kuna maandiko litaanguka saa ngapi, pahali gani, maandiko yapo, anajua jinsi anavyovijua vitu vyake. Manake pumzi yako pia, mtu yoyote pumzi yake inajulikana, inavutwa na itaishia wakati gani. Vyote fi kitabi mubin. Huu ndio ujuzi wa Allah ulivyo mkubwa kiasi hicho. Hebu lete taswira kidogo haraka haraka. Acha Mungu kujua hivyo. Malakul mauti tu amepewa kazi ya kuviona na anavijua. Malakul mauti anatoa roho ngapi kwa muda gani? Hivi saa hizi kuna roho ngapi zinatolewa? Sio za watu tu, za viumbe wote. Inaingia kichwani au bado? Malakul maut ni malaika mmoja tu aliyepewa mamlaka, roho yoyote lazima awe ameshughulika nayo yeye, ameinyofoa chwa kila wakati, anazitoa toa ngapi, wakati gani, vipi. Wala usianze kuwaza kwamba kwa hiyo ataondoka hapa anakwenda Amerika kwanza kutoa mtu, anarudi hapa anaingia Mererani, anaingia hapa anaingia baharini. Maana kuna na baharini samaki wanauawa nao kule. Anazama, sio hivyo. Kama vile alivyompa kazi hiyo, akampa na nguvu hiyo ya kufanyia kazi yake na kuona anakoweza kuziona hizo roho, amempa na nguvu ya kuziona. Sasa kiumbe amepewa uwezo mkubwa namna hiyo, huyo Mungu mwenyewe yukoje? Ahata bikulli shay'in ilma. Mi taswira ninayoipata ya haraka haraka ya huyu malakul mauti, naona kwa kuwa hii kazi yake anapotaka kuifanya sharti aonekane na ukubwa wake, ni mkubwa. Hii dunia yote anaweza kuwa ameishika hapa, alafu vitu vyake vyote anavigeuza geuza hivi, Vyote anaviona kwa sura namna hii. Na ana uwezo wa kuziona zile roho ambazo saizi inatakiwa kutoka au imebakia dakika 10, 15, 20, tayari chati yake anayo. Kama vile ambavyo umetega timing bomb, unalijua litaripuka kwa time gani ile chui chui chui, siku na nyingine kwa time gani, kwa dakika ngapi, na nyingine, au mashine hii itazimika baada ya sekunde ngapi, hii ngapi. Si tunafanya vitu vya namna hiyo, eh? Na yeye anaziona hizi, hii hapa imeanza kuwaka kijani, ananyofoa tu chip, na nyingine chip, na nyingine huku chip, azichufua kufanya hivi. Ijapokuwa uchungu unapatikana mkubwa ule ule, lakini yeye amesha switch. Amesha switch off. Inategemea ni nguvu ya mashine kiasi gani. Kuna nyingine ikizimwa mashine umeshazima tap gong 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 gong, si ndio hivyo? Kuna nyingine tap ndio imeshazimika hivyo, si ziko za namna hiyo. Sasa usije ukapata tabu ukasema kama mtu akitolewa roho hivi nywi basi hata asikii uchungu. Kama ile mashine la kusikia uchungu litazimika taratibu vile vile, wow, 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 wow. Inakuja waiji. Allah ana nguvu kiasi hicho, ana elimu kiasi hicho. Ukitaka kumjua Mungu sifa zake, yani kumjua Mungu alivyo, angalia zile sifa zake kwa utendaji wake. Mungu tutamjua kwa sifa zake tu. Ana nguvu kiasi gani? Angalia alivyoweka viumbe wenye nguvu kiasi gani. Elimu yake ni kubwa kiasi gani? Angalia alivyoweza kuumba viumbe vina elimu kiasi gani. Sawa sawa. Hapo utamjua Mungu, lakini unataka umjue yeye mwenyewe, mtihani itakuwa shida. Wa khashatil aswatu lirrahman. Tumefika wapi? Wa radhiya lahu qawla. Hapana, wala yuhituna bihi ilma, wala hawazunguki viumbe, haizunguki elimu yao kumzunguka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tuko kwenye mazingira yale yale ya siku hiyo, siku hiyo, siku hiyo. Wa'anatil wujuhu, zitakuwa nyonge nyuso za watu, za viumbe. Anatil wujuhu, zimekuwa dhaifu, zimenyongeka. Khada'at, zimenyenyekea, hazina ubabe. Alwujuhu, nyuso. Kuna taswira hapa, nyuso zinatoa picha. Huyu amefurahi, umemwona usoni tu, si ndio? Huyu amekasirika, umemwona usoni tu. Mbona huyu amenyongeka, umemwona usoni tu. Furaha, kukasirika, kunyongeka, vyote usoni tu mtu anaonyesha. Sawa sawa. Sasa siku hiyo nyuso zinakuwa zimenyongeka, dhaifu. Anatil wujuhu, zimenyongeka, unyenyekevu wa hali ya juu, hawana ujanja, hamna uso wa mbabe. Uso wa ubabe pia si unaonekana? Anakuja tu vile, anakuja tu, macho alivyotoa mbele za watu, anavyotizama, ona huyu mbabe huyu. Kazi ya watu, macho hana wasiwasi, anatizama huku akitizama huku. Uso wa kibaka, kibaka pia unauona, si ndio? Au haonekani? Hata uso wa kibaka pia ukimwangalia, huyu kibaka, hebu mwangalieni vizuri. Nyinyi mna shughuli mnafanya, yeye huko tuangalia pale, akiangalia hapa, anaangalia hapa, anaangalia mifuko, kibaka. Kwa hiyo nyuso zinatoa picha. Sasa siku hiyo nyuso anat khada'at, zimenyenyekea, zimenyongeka. Alwujuhu, nyuso zote, lilhayyil qayyum, kwa yule aliye hai daima, manake ni Allah al-Qayyum, ambaye anasimamia mambo yake siku zote. Amejitaja Allah kwa sifa hii katika sifa kubwa sana, Hayyu ya Qayyum. Allahu Akbar. Ayatul Kursi ilivyoanza, Allahu la ilaha illa huwa al-Hayyu al-Qayyum, aliye hai daima daima. Hakuna siku fulani uliofikiria ndo ya kuanza kwamba hakukuwa na kitu alafu akawepo. Hayy Al-Qayyum, msimamizi wa mambo yake yote daima. Hakuna kipindi kinapita hajasimamia jambo lake. Hawezi kubeba sifa hiyo kiumbe. Kiumbe wa kulala. Alipotaja sifa hiyo ya kusimamia kila kitu daima, akaiongezea kuzionea huruma akili, la ta'khudhuhu sinatun Wala naum. Haumchukui yeye usingizi ule wa lepe. Lepe ni ile, kwa mfano umo ndani ya swala ya tarawehe, imamu anasoma kikakujia kidogo chap, lakini kama angekosea pengine ungestuka. Kwa hiyo pale ulikuwa umelala kweli, umesinzia. Dereva kuna wakati anaendesha gari, hasa wa magari makubwa, kuna lepe linamchukua kidogo chap, gari kidogo ametoka amerudi. Lile linaitwa lepe, na likikushika lile kwa japo kwa sekunde mbili, kuna kitu kinatokea, kwa sababu unakuwa hupo, unarudi haraka. Sasa Allah hata lile halimchukui usingizi huo, sinatun haumchukui. Paka umeshamuona, kuna wakati unamuona amelala amefumba macho, Tena anaweza kuwa ananguruma kabisa koror, koror, lakini ukipita masikio yako hivi, lakini amelala, ni lepe lile. We pita tutaona yuko koror, koror, lakini masikio hivi. Mungu haumchukui hata usingizi huo, wala naumu wala kulala kabisa, hakuna kwake. Alipotaja sifa zake Alhayyul Qayyum, manake yuko hivyo, la taakhudhuhu sinatun wala naum. Ukitaka kuhakikisha kwamba usingizi huo wa sinatun unafanya kazi, hebu mtu akukute una usingizi mwingi akwambie shika glasi ya maji, ishike hapo, ishike vizuri, kaza vizuri, kaza macho vizuri, shika. Basi utaishika ile, utabana vizuri, likija lile lepe lile tap, itaanguka lazima. Kwenye mambo mengine unaweza ukamsikia mtu amekosea ukamkosoa, unaweza ukasikia akili bado inafanya kazi kidogo, lakini lile lepe likija, ile glasi lazima itatoka, lazima. Sasa Allah kama angekuwa anapata lepe hivyo, kuna vitu vingeharibika, hana habari navyo. Al-Qayyum, huyu ndio Allah. Sasa watu nyuso siku hiyo lazima ziwe nyonge. Wa anatil wujuhu, zinanyongeka, zitanyongeka nyuso siku hiyo, lilhayyil qayyum, kwa ajili ya huyu aliye hai daima ambaye ni Allah Al-Qayyum, mwenye kusimamia, Al-Qayyumi, mwenye kusimamia mambo yake saa zote wakati wote. Siku hiyo waqad khaba khasira, amepata hasara siku hiyo, man hamala dhulma, aliyebeba dhulma. Dhulma hii ni dhulma maalum. Kuna watu watakwenda wamefanya fanya vitu vidogo vidogo ambavyo ni dhulma vile vile, hakutekeleza vizuri, ameombewa amepona. Lakini aliyebeba dhulma akhaba khasira. Dhulma hii ni ushirikina. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Kama mtu atakwenda siku hiyo amekufa ni mshirikina, khaba, amepata hasara. Kwa sababu Allah ametangaza kabisa duniani akasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, kwa hakika Allah hatosamehe kushirikishwa. Akiwa mtu amekufa bado ni mshirikina, hakuomba msamaha, hatosamehe kule. Lakini hapa duniani kule kule wayaghfiru ma duna dhalika, atasamehe mengineyo chini ya ushirikina, liman yasha, kwa anayetaka kumsamehe. Hapa duniani usikate tamaa, hata ushirikina unasamehewa pindi mtu atakapoomba msamaha. Usije ukaichukua hiyo aya ukaifasiri Allah hatosamehe ushirikina, kushirikishwa, ukaona dah, kama mtu alikwishafanya ushirikina hapa ndo amekwisha. Hapana, fursa ya kutubu ipo. Akifa bado hakutubu, akaenda bado ni mshirikina, waqad khaba man hamala dhulma, na kwa hakika amepata hasara atakayekuwa amebeba dhulma, amekwenda nayo mpaka kule ya ushirikina, huyo amepata hasara. Hapa duniani dhambi yoyote inasamehewa kwa ushahidi gani? Allah anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Waambie waja wangu wote, enyi waja wangu, Allah anasema enyi waja wangu ambao wamefanya madhambi yaliyopitiliza, maana yake hata na ushirikina. Waambie, Allah anakuambieni la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote pamoja na ushirikina. Imekaa vizuri?
Sasa mtu asikubali akafa ndo wala tamutunna illa wa antum muslimun, mmejisalimisha kwa Allah, msikubali mkafa bado hamjajisalimisha. Tutubu kabisa. Allah atujalie kuwa minataibin, kwenye kutubu. Na mwezi huu ni mwezi wa kukumbusha kila namna mtu makosa uyaweke pembeni. Waqad khaba man hamala dhulma, na amepata hasara siku hiyo atakayekuwa amekufa akiwa bado amebeba dhulma ya ushirikina. Akarudi upande wa pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman ya'mal, na yule ambaye atafanya minas salihati, kufanya matendo mema, wa huwa mu'minun, naye akawa ni muumini, fala yakhafu, hataogopa siku hiyo dhulman. Dhulma hii sasa sio ushirikina. Hataogopa siku hiyo kutoka kwa Allah dhulman, kudhulumiwa. Kudhulumiwa vipi? Labda kuongezwa madhambi, mizigo. Hataongezwa mizigo wala hadhma, wala kupunjwa katika mazuri yake aliyofanya. Ambaye amekufa, alikuwa yuko hai akafanya matendo mema na akafa akiwa ni muumini, si mshirikina. Fala yakhafu, basi huyo asiogope, hatakuwa na sababu ya kuogopa dhulman, kudhulumiwa akabandikwa mizigo isiyokuwa yake, wala hadhma, wala kupunjwa katika mazuri aliyoyafanya, labda asilipwe. Hakuna kitu hicho. Huyu ambaye amefanya mema na huku ni muumini, ana mazuri kuanzia hapa hapa duniani. Huu wema na imani, huu kitu kizuri sana. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu muumini na kuishi maisha mazuri? Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila salihan, mwenye kufanya mema. Sawa sawa? Sikiliza, kufanya mema, min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke. Kuna kitu kingine mbele, wa huwa mu'minun, kufanya mema naye akawa ni muumini. Mtu akisema je, anayefanya mema si muumini? Yani wema wake hauna kitu. Kiko kitu. Kiko kitu. Allah anamlipa naye vile vile, haachi kitu. Mungu haachi ujira wa mwenye kufanya lolote zuri tu. Hata anayehudumia paka na akawa ni kafiri, bado naye analipwa, ana malipo yake analipwa. Mungu atamwekea sawa maisha yake vizuri, haugui wala nini, ili ahudumie paka wake vizuri tu. Amekusanya paka 500, analisha paka tu, basi atakaa vizuri. Na tena mtamuona maisha yanakwenda super. Si ana huduma anaifanya akienda kule, lakini hiyo masuala dhulman wala hadhma, yeye atakwenda na mizigo yake, atabeba ovyo ovyo, kwa sababu imani hakuna. Tuko vizuri au haijakaa sawa? Sharti iwe sasa. Utasema mbona hapa imeambiwa wa huwa muumini ndo ataishi maisha mazuri, huyu nesi anaishi maisha mazuri. Mazuri vipi? Maisha mazuri kwa maana ya kumuona anapata kitu, sio? Anapata kitu kwa kiasi cha kuhudumia wale paka. Mambo yake atakwenda super ahudumie paka, lakini una uhakika kwamba hapa moyoni kwake kuna hayatan tayyiba? Hivi kweli mtu ananunua mbwa kwa milioni nyingi lakini hataki mtoto kuzaa? Maisha ya gani haya? Umeiona au hujaiona? Kuna watu hawana haja ya kulea mtoto, lakini analea vijibwa na anavipenda, anavinunua kwa pesa nyingi. Watoto alikuwa hana shida ya watoto, akazaa mtoto mmoja akafunga na kizazi, tena akamzaa hata bila ndoa, akafunga kizazi, Mungu akajalia kikafa. Mipango yake kimoja tuna kizazi ameondoa kikafa, na ana hela sasa, afanyeje sasa? Atalea mbwa tu, nunua kijibwa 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 cha gharama, alafu analea vijibwa vijibwa. Mnamuona huyu mtu ana huruma sana. Huruma gani? Imegeukia huku kwa sababu alikuwa kuna kitu amekifanya cha ovyo ovyo. Sawa? Kwa hiyo pale sio hayatan tayyiba. Pale unaweza ukaiita kidunia kweli anaishi vizuri unavyomuona kwamba ana hela na nini na nini, lakini kuna tayyiba kweli hapa ndani ya nafsi yake? Tibi nafsi hakuna. Inakaa vizuri.
Waman ya'mal min as-salihati, na yule ambaye atafanya mema, wa huwa mu'minun, naye akawa ni muumini, basi mpaka akafa mwema muumini, fala yakhafu, atakuwa haogopi yeye huko dhulman, kudhulumiwa, labda abebeshwe mizigo sio yake, mizigo ya dhambi abebeshwe aongezwe, wala hadma, wala kupunjwa katika mazuri yake kuwa asipewe sawa sawa. Hakuna uoga kwenye hilo. Wakadhalik, na kama hivi kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama hivi, yani kama hivi vipi? Kwa wenzako waliotangulia pia ilikuwa kama hivi, na kwako kama hivi vipi? Kwako anzalnahu Qur'anan arabia, tumeishusha hii Qur'ani kwa lugha yako ya Kiarabu, tumeishusha. Na kwa manabii tulileta manabii kwa watu wengine, wakawafundisha watu wengine, na tukawashushia vitabu vyao kwa lugha zao. Sawa? Ni namna hii manabii walitumwa, na kadhalika vile vile tumetuma kwako, tumekutuma wewe kwa watu hawa. Anzalnahu Qur'anan arabia, tumeishusha hii Qur'ani ya Kiarabu kwa ajili ya kwamba watu waliokuwa wamekuzunguka walikuwa ni watu gani? Ilikuwa hivyo. Usije ukasema sasa Qur'ani ya Kiarabu sisi inatuhusu nini? Ilitoa ujumbe hii kwa sababu mtume hakutumwa kwake peke yake, hakutumwa kwa Waarabu peke yao. Ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jamia. Ndivyo ilivyosema hii Qur'ani ya Kiarabu, hiyo hiyo ilisema hivyo, e nyinyi watu au nyinyi Waarabu watu, inni rasulullahi, mimi ni mtume wa Allah, ilaikum, kwenu nyinyi watu, jamia, wote. Bado mtu analeta kweli. Sasa kwa nini ilikuwa ya Kiarabu? Ilipoanza kushuka waliokuwa wamemzunguka si Waarabu? Je, wewe hii lugha imeweza kuwezekana? Haikuwezekana. Kwa kuwa ni mtume wa wote, ilikuwa inajulikana kwamba itafika kwa wote na wataielewa. Mbona Kichina jamani tunakielewa leo? Ila mtu Mchina tu akitaka kujua Kiarabu ndo hataweza. Itakuwaje? Mungu alijua mtume huyu mazingira yake ni mtume, atakuja dunia itakuwa ni kijiji. Sawa sawa? Kwa hiyo kuletwa kwa lugha ile iliyokuwa pale wanaipokea, hakuna shida kuwafikia watu wengine. Tuko vizuri eh? Naam. Wasarrafna fihi, na tukaweka ndani yake, tukapambanua. Fassalna, sarrafna fihi kwa maana fassalna fihi, tukapambanua ndani ya Qur'ani, tukachangua kabisa kila kitu kikaeleweka. Minal wa'id, katika makemeo, yani tukayabaini makemeo ndani ya Qur'ani hii. La'allahum, huenda hao watu hao wanaopinga kiyama, wanaomkataa Mungu, la'allahum, huenda yattaqun, wakachukua kinga na tahadhari, wakajiepusha na mambo mabaya ambayo wanayafanya. Au yuhdithu lahum, au ikawapelekea ndani yake Qur'ani, ikawaletea lahum wao dhikra, kumbukumbu njema ya kuwafanya wafanye mazuri. Kumetajwa waidi ndani yake Qur'ani. Waidi ni makemeo, kama hivyo kuelezwa akhera kutakavyokuwa, moto utakavyokuwa, si ndio hivyo? Ili wakisoma la'allahum yattaqun, huenda wakajikinga. Kujikinga vipi? Wakafuata yatakayokuwa yamewakinga ili wasifanye matatizo, mambo mabaya, kumpinga Mungu, kupinga amri zake. Yattaqun, kwa sababu ya kuogopa yaliyoko kule. La'allahum yattaqun, huenda wakachukua kinga wasifanye maasi. Au yuhdithu, au ikawaletea hiyo Qur'ani lahum, kuwaletea wao dhikra, mawaidha, ikawaletea mawaidha ya kwamba jamani, fanyeni vizuri, mumsogelee Allah, muingie peponi. Sawa sawa eh? Naam. Fata'ala Allah ta'ala tanazzaha wa taqaddasa subhanahu wa ta'ala wartafa, ametakasika sana Allah. Fata'ala Allah, amekuwa wajuu sana Allah, ni msafi sana Allah, hana sifa za mapungufu. Wajuu, wajuu kwa maana juu kweli, na wajuu kwa maana hana sifa za mapungufu. Allah ndiye mwenye sifa hizo taala, lakini wengine wote hatuwezi tukawa wajuu kiasi hicho tukawa hatuna mapungufu. Au hatuna mapungufu sisi? Mapungufu matuputupu bwana.
Tumejaa mapungufu. Na dalili za kuwa tuna mapungufu, angalia tunavyokuwa hatuna uhakika wa kesho. Kwa hiyo inabidi tuumize kichwa sana, lakini Allah hayuko hivyo. Allah anazungumza mambo ya akhera, anasema yamekwishafanyika. Qur'an humu inazungumza, anasema Nabii Isa akasema, akaulizwa akajibu. Ni akhera hiyo, ameshajibu akhera, ana uhakika atajibu hivyo. Sawa sawa. Fataala Allahu, amekuwa wajuu sana, ametakasika sana Allah na sifa zote za mapungufu. Almalikul haqu, mfalme wa haki, mfalme kisawasawa, mfalme wa haki. Mfalme wa haki vipi? Kila jambo lake ni haki, akiahidi ahadi yake ni haki. Sasa wafalme wengine hawawezi hivyo, wakaahidi na yote ikawa haki. Anaahidi alafu jambo wala haliwezi kamwe kwenye ahadi yake, limemshinda. Sasa kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala malikul haqu, mfalme wa haki, mfalme wa kweli, kila jambo lake kweli. Amekuwa wa juu mwenye sifa hizi Allah. Allah amejisifu hivyo. Akamwambia Mtume, wala ta'jal bilquran, wala usifanyie haraka hii Qur'ani, min qabli an yuqdha ilaika, kabla haujamalizwa kuja kwako wahyuhu, wahyi wake, usifanyie haraka. Hapa pana kitu hapa. Anaelezwa Mtume, la ta'jal bilquran, usifanyie haraka Qur'ani. Yani anakatazwa kitu ambacho tayari kwa Mtume kilishajitokeza. Vipi? Alivyokuwa na shauku ya Qur'ani wakati ikija kwa Jibril, akawa na haraka, ana wasiwasi Jibril asije akasoma sana yeye akasahau akimaliza. Kwa hiyo ikawa kila akisoma na yeye anasema yale anayosoma. Kila Jibril akisema kwa mfano wadhuha, naye anarudia wadhuha, walaili idha saja, naye anarudia, anakwenda. Akaambiwa wala ta'jal bilquran, usifanyie haraka Qur'ani kuirudia rudia vile, min qabli an yuqda ilaika wahyuhu, kabla haujamalizwa kuletwa kwako wahyi wake ule Qur'an unaletwa, usifanye haraka. Kwa kuwa una shauku, basi waqul rabbi zidni ilma. Wewe sema hivyo, sema rabbi zidni ilma, e Bwana wangu niongeze elimu. Akafundishwa hivyo. Mungu anamuona ana shauku mno, akamwambia basi sema tu rabbi zidni ilma, lakini Qur'ani usiwe na tabu nayo. La tuharrik bihi lisanak, usitingishe ulimi wako kuifuatisha fuatisha, litajala bihi, kufanya haraka kwa sababu unaogopa kusahau. Inna alaina jam'ahu, kwa hakika ni kazi yetu sisi. Allah anasema ni juu yetu kuikusanya, maanake tutaikusanya mimi. Wa qur'anahu, na kuisomesha, mimi ndiye nitakaye kusomesha. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea hii Qur'ani, tutakusomea hutoisahau. Yani tutakusomesha maanake hutoisahau. Vile akimaliza Jibrili kusema mwanzo mpaka mwisho, Mtume kurudia kwake inakuwa kama Allah amemsomesha tena kompyuta manake. Hata Jibrili kama amesoma kwa urefu kiasi gani, wakati wa kurudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah ameshafanya kazi ya kukusanya kwake. Inna alaina jama'ahu wa qur'anahu, sisi ni kazi yetu kuikusanya kwako wewe na kuifanya wewe uisome. Kusomwa kwake pia ni juu yetu, bimaana wa qur'anahu wa qira'atahu, kule kuisoma kwako wewe kuisoma ni juu yetu sisi, utaisoma tu wewe. Kwa hiyo usifanye haraka. Tuko vizuri? Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa namna hii. Allah alimwandaa maandalizi ya kiutume, nalipata hili alafu kuna jingine. Jibril kuna wakati alikuwa wala hashuki, yuko mbinguni. Katika sifa alizozieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kupokea wahi, kuna sifa alikuwa anasema kuna wakati Qur'ani inamjia wahi mithl salsalatil jaras, kama mfano wa sauti ya kengele. Sawa? Hii sauti ya kengele inakujaje? Manake Jibril hajashuka. Kuna wakati yatamathalu lahu Jibril malaka, tamathalu lahu almalak rajulan, malaika anajifananisha na mtu. Ni Jibril amekuja sifa ya mtu.
Huyu hapa anamsomea kiu binadamu. Tuko vizuri? Lakini hii inaokuja kama sauti ya kengele, sauti ya kengele ngong yong, hiyo maana mazungumzo hayo Jibril bado yuko huko kwa mbinguni, ameangalia password yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, cha cha cha, anamuingizia ile. Kwa hiyo anasikia vuu, ile vuu ni mazungumzo, lakini Mtume hapo ameandaliwa power yake kwa kipindi hicho. Labda niwarudishe kwenye ulimwengu wa kisasa. Ulimwengu wa kisasa, hizi kompyuta hizi pia zinapishana uwezo, eh? Kuna nyingine ikiwa ina download kitu inaweza ikawa inaonekana inafanya hivi, si ndio? Lakini nyingine kwa waliobahatika kuzikuta radio cassette zikifanya kazi, wengine sasa hivi hawataka kuzisikia kama wakati radio cassette zile zinafanya kazi, zile zilikuwa kuna double deck, iko moja huku moja huku. Unaweza ukarekodi hii ukaingiza kitu kilichokuwa huku, na ile recording ulikuwa unaweza ukarekodi kwa spidi ya kawaida na spidi ya haraka. Unapofanya spidi ya kawaida hata wewe unaweza ukasikiliza. Unapofanya spidi ya haraka wewe huwezi kusikiliza kwa sababu itakuwa ilikuwa inafanya hivyo, sawa? Wewe huwezi kusikia kitu inafanya, lakini ile kaseti ya pili inasikia, haisikii? Kwa sababu nayo inakwenda vile vile. Hii inakwenda mbio na hii inakwenda mbio, kwa hiyo inapokea. Sasa ukija ukifungua baadaye hii inakusikilizisha uwezo wako wewe wa kupokea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa power fulani ya ziada. Jibril anapoongea kwa ile spidi kubwa, na ye uwezo wake wa kupokea uko vile vile kama hii kaseti ya pili. Kwa hiyo pale anapokuwa amezungumza sauti kama ya kengele, manake ni ujumbe mkubwa anauzungumza kwa spidi kubwa. Unatoka ile ni maneno yale yakirudishwa taratibu ndio la moja moja. Tuko vizuri? Usije ukajiamini wewe ukaona labda na wewe uko kama hivyo. Hapana, kuna wakati wewe unaweza ukasikia vingine na ukaona vingine. Feni hii kama itapelekwa spidi, mwanzo uliiona inakwenda hivi. Spidi ikiwa kubwa utakuja kuiona wewe inazunguka hivi. Ni kweli si kweli? Sasa ni kweli inazunguka hivi au wewe ndio unavyoona hivi? Ni wewe, ni uwezo wako wewe uko hivyo. Lakini ungeandaliwa macho yako yanakwenda vile vile, yanaona kweli, ungeona bado inakwenda vile vile. Maana yake ni kwamba kama mtu ataleta kamera yenye kukamata kwa spidi kubwa, ile itachukuliwa kwa spidi kubwa vile vile, alafu akuletea slow motion, utaiona inakwenda vile vile, lakini mwanzo kwa sababu imezidi spidi unaiona inarudi hivi. Kwa hiyo sio kila ulivyosikia wewe ndio hivyo hivyo au ulivyoona wewe ndio hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa akawa hivyo. Baadhi ya nyakati anachukua ujumbe kwa spidi kubwa kama sauti ya kengele unavyoingia, lakini kwake unaingia ni ujumbe, alafu anaurudisha anausema. Baada ya kuwa Mungu amekwisha muweka sawa, anamwambia wala ta'jal bil Qur'an, wala usifanye haraka kwa hii Qur'ani kuipokea. Manake la tuharrik bihi lisanak, usitingishe ulimi wako kumfuatisha Jibril, litajala bihi, ukaifanyia haraka. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Wala ta'jal bil Qur'an, wala usifanyie haraka hii Qur'ani kuipokea wewe, kuirudia rudia kusema. Min qabli an yuqda, kabla haujamalizwa, ilaika, kuletwa kwako, wahyuhu, wahyi wake. Kutokana na shauku ulionayo, basi sema, waqul, na useme, rabbi zidni ilma, e Bwana wangu nizidishie elimu, niongeze elimu. Ni dua hii. Hii ni dua tumefundishwa na sisi tuseme rabbi zidni ilma kila wakati tu. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe katika mafundisho haya Allah subhanahu wa ta'ala. Naona habari inayofuata sasa ni habari nyingine ya baba yetu Adam alayhi salam. Kwa hiyo tusianze hii alafu tukaiacha nusu, tuishie hapa. Kama kuna maswali inshallah tuulizane. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali, naam.